Tulilizungumza hili mapema sana wiki hii pindi mara baada ya mchezo wa Yanga, watu walibeza sana Ruvu Shooting kwa mkiani, lakini sisi kwa sababu tunajua Ruvu Shooting ni timu ya namna gani, tukasema sisi hii ni dalili tu ya kwamba shida mnayoipata inakwenda kuwatengenezea mafanikio baadaye. Lakini watu hawakuwa wanaelewa, na nilitamka kwamba tutamaliza mzunguko wa kwanza sisi hatuko mkiani. Hawakuelewa na maanisha nini. Lakini ukitazama leo msimamo wa ligi jinsi ulivyo, kama si wa 11 basi tuko nafasi ya 12. Kuna timu 4 5 tumewaacha huko nyuma, lakini watu walishatutabiria kwamba Ruvu Shooting inashuka daraja. Leo tumekutana na Mbao. Mimi nilisema mapema kabisa kwamba Mbao tunakwenda kucheza nao, hatuwadharau, lakini kwa namna tulivyojipanga, namna tulivyojiandaa, tunakwenda kufanya vizuri na tunakwenda kupata matokeo chanya kwa Mbao. Wengi wakawa wananiambia niwe na akiba ya maneno. Sasa nikawaambia nitakuwaje na akiba ya maneno wakati hiki ninachokizungumza nina hakika nacho, kwa sababu na imani timu yangu inacheza namna gani, mpinzani wangu anacheza namna gani, nini tunachokihitaji na nini tunakwenda kufanya. Hawakuelewa hilo. Tukaingia uwanjani, tumecheza na Mbao. Dakika tu ya 26 mchezaji Hamisi Mcha, kijana ambaye ana mashuti ya kushtukiza, winga mzuri pengine kuliko wengine ambao mnawafikiria, katandika mkwaju ukaenda moja kwa moja kujaa katika nyavu za Mbao. Lakini dakika ya 44 akaongeza goli la pili. Mimi niseme tu kwamba hiyo ndiyo Ruvu Shooting na hiyo ndiyo haki ya Ruvu Shooting. Tunaanza kumlika. Tunatoka hapa tarehe 29 tunaelekea Songea. Tarehe 31 tuna mechi na Majimaji FA. Baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya mchezo wa tarehe 4 Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, mzunguko wa pili, tukipambana na Simba na sisi tukiwa nyumbani. Ni mchezo ambao tunahitaji kuonesha umahiri. Kumbuka mzunguko wa kwanza nini walitufanya hawa jamaa. Sasa tunataka kuthibitisha kwamba walichokifanya ilikuwa ni bahati tu walipewa na Mungu. Na sasa huu ndio uhalisia wa Ruvu Shooting. Tunakwenda kukutana na wao pale Kariakoo.